Ndugu mtazamaji wangu wa KST TV popote unaponifuatilia kupitia WhatsApp, kupitia KST TV na kupitia Facebook, mitandao yote ya kijamii. Mungu akubariki sana. Leo tarehe 2 mwezi wa pili, yani 2/2 double double 2020 ni siku ambayo ni siku nzuri, siku ya Jumapili, siku ambayo tunajivunia Mungu kutukabidhi. Kila siku unayokabidhiwa na Mungu ina makusudi. Siku ya leo imefanyika kuwa baraka sana kwangu na imefanyika kuwa baraka sana kwa kanisa la Sinai Tanzania, hapa tawi hili la Temboni, Sinai Pentecostal Center ambayo ni Sinai Missions International. Tumefanyika kuwa baraka sana na ni siku ambayo tumegaiwa kama zawadi. Mungu hajatutupa, Mungu hajatuacha, ametukutanisha tena na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Mwana wa Mfalme. Anaitwa Mwana wa Mfalme, pengine yeye atajitambulisha jina lake anaitwa nani, lakini nasikia tu anaitwa Mwana wa Mfalme. Tumekutana kwenye matamasha sehemu mbalimbali, lakini leo live Mungu amemlocate kuja kututembelea hapa. Bwana asifiwe mtumishi wa Mungu.
Amina, amina, amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Asante kwa kututembelea. Mungu akubariki sana.
Nashukuru sana. Amina, amina.
Nafikiri umefika kwenye sehemu ambayo sasa ambapo unamuonaga mwandishi yuko huko huko, leo umefika nyumbani.
Sana sana.
Unajisikiaje kufika hapa?
Nimefurahi sana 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 kufika mahali hapa kwa kweli, na nimekutana na kitu kizuri sana ambacho nimefundishwa katika neno la Bwana siku ya leo.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Nimekutana na neno zuri sana la utoaji.
Ndio.
Mwalimu kiukweli amefundisha vizuri, nimetoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Nimefurahi sana, ni kama surprise kwangu.
Amen. Ndugu mtazamaji, huyu ndio Mwana wa Mfalme. Pengine mtazamaji wangu anataka kufahamu mengi kutoka kwako. Wewe nasikia unaitwa Mwana wa Mfalme. Je, jina lako ni nani ili akujue?
Kwa majina mi kamili naitwa Justin Stani, ila hilo mwana wa mfalme lilitokaje?
Ndio.
Hilo mwana wa mfalme lilitokea baada ya kubatizwa na kuokoka na kuanza huduma, basi nikaa nimepewa jina hilo na mtu mmoja.
Ndio.
Lilianza kama utani, lakini baadaye likawa ndilo jina ambalo linafahamika zaidi kuliko lile la asili ambalo naitumia kama Justin Stani. Kwa hiyo nikaona nilitumie kwa sababu limepata kibali mbele za watu. Ndio maana nafahamika kwa mwana wa mfalme.
Amen.
Ila majina kamili ni Justin Stani.
Amen. Justin Stan ndio majina yake kamili, lakini baada ya kubatizwa kuna mtu alimuita Mwana wa Mfalme, alafu likaanza kusambaa. Ndugu yangu, ukiokoka kuna jina litakuja kwako ambalo litakuwa na utukufu fulani na litakuwa linatembelea huduma ulionayo. Huyu anaitwa Mwana wa Mfalme. Pengine sijui na wewe unaitwa nani. Hayo ni majina ambayo yatakuwa yanabeba utukufu katika kudeliver kile ambacho Mungu amekupatia. Mwana wa Mfalme Justin, wewe umefika hapa sasa katika kanisa hili la Sinai Missions International na nafikiri umefurahia kufika hapa.
Naam. Naam. Of course, of course.
Sasa unapenda kumwambia nini sasa mtazamaji sasa anayekutazama kwa yale uliyoyakuta hapa leo?
Kiukweli nimebarikiwa. Kitu cha kwanza kabisa nimebarikiwa kufika mahali hapa. Ujue kuna sehemu ambayo unaweza ukakaa kwako, kukaa kuna kila kitu, lakini unapotoka kwako ukaenda sehemu nyingine ukakutana na kitu kingine cha tofauti, yani kitu kikubwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nimejifunza kwamba kutembea pia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, kuna vitu ambavyo unaweza ukakutana navyo, vitu vikubwa sana.
Ndio. Amen.
Kiukweli kufika mahali hapa Sinai nimefurahi sana, na ni sehemu ambapo Mungu yupo, nimeona. Kwa sababu siku zote kama ni mtu wa Mungu, ukifika sehemu ambapo Mungu yupo utajua tu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mungu yupo mahali hapa, na naamini kwamba mahali hapa kutakuja kutokea vitu vikubwa sana, vizuri sana.
Amen.
Yeah.
Wewe kama mtumishi wa Mungu umeimba nyimbo kuna album sasa?
Watabadilisha bado sisi.
Bado. Kuna wimbo ambao ametubariki hapa leo anaitwa Watabadilisha Maneno Yao. Ulikuwa kwenye hali gani kwenye kutunga wa wimbo? Ulikuwa kwenye mapito gani alafu Bwana akupatia wimbo? Kwa sababu ni wimbo ambao ukiuimba pia unagusa kusanyiko na watu wanasikia kubarikiwa.
Amina. Huu wimbo kiukweli una historia kubwa. Kwanza ni kati ya nyimbo ambazo nimehangaika sana katika wimbo.
Ndio.
Ni wimbo ambao nimekaa studio kwa masaa mengi. Nilifika ilikuwepo kuanzia saa 1 mpaka saa 9 usiku nikiwa nafanya huo wimbo.
Ndio.
Kwa hiyo ni wimbo ambao una historia kidogo ndefu ambao siwezi kuielezea kwa sasa hivi ilikuwaje, lakini ni wimbo kiukweli ambao nimekaa sana na kutumia muda mwingi, hapo ambao nimetumia pesa nyingi sana kuliko nyimbo zangu zote ambazo nimezifanya awali.
Amen.
Yeah.
Amen.
Amen.
Tumeona katika uimbaji wa nyimbo za Injili kwa waimbaji wengi wamekuwa wakileta wakiimba nyimbo ambazo zina mvuto katika ulimwengu wa roho. Amen. Na huu wimbo Watabadilisha Maneno Yao, unapoanza kupewa ujumbe na Bwana, pengine kuna mahali unapitia kwenye mapito. Huu wimbo ukipewa Watabadilisha Maneno Yao, ulikuwa unapitia kwenye mapito gani wewe kama wewe mpaka ukawaambia watabadilisha maneno yao?
Amen. Kwa sababu huu wimbo unanigusa mimi pia, kwa sababu kuna sehemu ambapo nilikuwepo kipindi fulani.
Ndio.
Lakini Mungu akawa ameniondoa sehemu hiyo na kuniweka sehemu nyingine.
Ndio.
Kipindi hicho sikuwa hata na marafiki.
Ndio.
Sikuwa, kuna waimbaji ambao baadhi nilienda kuomba ushauri kwao, lakini wamenipotezea. Lakini baadaye nikaja nikaona kwamba nikatoa nyimbo, baadaye nikaanza kufahamika, nikaona wale ambao walikuwa wananikataa kipindi kile tumeanza kuwa marafiki. Kwa hiyo nikaona kwamba aha, kumbe kuna kitu ambacho Mungu akifanya kwako lazima tu mtu atabadilisha nini maneno.
Maneno.
Ya, alikuwa amesema kwamba wewe huwezi kufanikiwa, lakini akikuona umeanza kuinuka inuka anakuja na kuanza kuwa rafiki yako. Kwa hiyo ndio maana ule ujumbe nikaona kwamba huo wimbo niitwa atabadilisha maneno yao.
Amen. Amen. Watabadilisha maneno yao, kibao chake kizuri sana ambacho Bwana alimpatia, na akiimba mahali tunasikia kubarikiwa. Hapa tumebarikiwa. Ndugu mtazamaji, anaitwa Justin, lakini ni mwana wa mfalme.
Amen.
Maana ya mwana wa mfalme, yani ni mtoto wa mfalme ambaye amekombolewa na mfalme ili amtumikie mfalme ambaye ndio God of Gods, King of King, Jesus Christ.
Amen. Amen. Amen.
Ndiye aliyemkomboa na ndiye alimpatia jina la mwana wa mfalme aweze kupeleka injili mbele. Ndugu mtazamaji wa KST TV, nilikuwa na mwana wa mfalme leo. Mwana wa mfalme, unachukua nafasi hii kumwambia nini mtazamaji wako sasa wa KST TV anayekutazama?
Naam. Kwanza kabisa nashukuru kukutana na mwandishi wa habari ambaye ni Samson ya kupitia channel ya KSTV.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiukweli nimebarikiwa, tumekutana naye sehemu nyingi sana na nimefurahi pia, nikasema hapana, kwa nini tukutane tu huko na huko na huko? Nikaona kwamba ngoja nifike mahali ambapo unapatikana kabisa, kwa sababu unafanya vitu ambavyo vinanibariki, unajitoa sana, na kiukweli utafika mbali zaidi kwa sababu unajitoa.
Ndio. Amina.
Unajua kuna ile mtu unaweza kuwa unafanya kazi kwa kujitoa na ile mtu unafanya kazi ili upate kitu, lakini unafanya kazi kwa bidii sana, na ndio maana nikaguswa nikasema lazima tu nitafika.
Amen.
Kwa hiyo waendelee kufuatilia kazi zako, kiukweli ni kazi nzuri. Naamini na mimi ipo siku nitakusupport kwa sababu unanibariki.
Amina.
Kwa hiyo tegemea kwamba siku za mbeleni nitatoa kitu kwa ajili yako.
Amina, mwana wa mfalme. Ndugu mtazamaji, huyu ni mwana wa mfalme.
Amen, amen.
Anasema atasapoti hii kazi ya KST TV, atanisapoti kwa sababu najitoa. Na wewe unayemtazama mwana mfalme amekushauri kwa habari ya kutumika kama tunavyojitoa kumtumikia Mungu, na wewe jitoe kutumika. Usione uzito kwa kile ambacho Mungu amekubariki nacho. Ni fedha, wewe jitoe kumtumikia Mungu nazo. Mimi natumika, niwe nina fedha, niwe sina fedha, lazima injili ya Bwana ifike kupitia KST TV. Mungu akubariki sana. Kuna mtu ambaye hajampokea Yesu kupitia KST TV, unamwambia nini?
I say wewe ambaye bado hujampokea Yesu Kristo, sikia nikwambie kitu kimoja. Unajua katika dunia hii unaweza ukawa unatafuta pesa, unaweza ukawa umesoma, unaweza ukawa una kila kitu, lakini kukosa Yesu unaweza ukawa ukapoteza vitu vyote. Lakini unapompokea Yesu Kristo, I say unaweza ukapata vitu ambavyo hukutegemea hata kupata katika maisha yako. Sasa hivi mimi nina vitu vingi ambavyo kiukweli sikuwa navyo kabla, kwa sababu kama ni ujana nimechezea sana. Unajua katika ujana kuna mambo mengi ambayo tunapitia, lakini baada ya kuokoka sikuwa mwimbaji kabla. Yaani uimbaji nimeupata baada ya kuokoka. Kwa hiyo naamini kwamba unapookoka na kumpokea Yesu Kristo, anakutoa katika sehemu moja na kukuweka katika sehemu nyingine. Kwanza unakuwa kiumbe kipya.
Amen.
Ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Kwa hiyo wewe unakuwa mtu mpya. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Ndugu mwana mfalme, usiondoke. Kuna mwimbaji mwenzako anakutazama kupitia KST TV.
Na
Sasa unamwambiaje kwa habari ya Sinai? Naye asogee.
I say niwakaribishe sana kwa sababu kuja kutoa hapa ni kanisani. Umeona? Kwa hiyo unapofika hapa kuja kutoa huduma kwa kweli ni jambo zuri.
Tunaondoka.
Hili ni kanisa. Kwa hiyo karibuni mje mahali hapa. Na mimi hii soma haitakuwa mara ya mwisho. Nitakuja tena na tena na tena kwa sababu linafundisha neno la Mungu ambalo ni zuri. Kwa kweli nimefundisha kitu cha tofauti. Unajua kuna watu wanafundisha habari za kubarikiwa, habari za nini, lakini njia za kubarikiwa yaani huwa ni mara chache sana.
Ndio.
Kwa hiyo nimepata kitu kizuri sana ambacho ni kizuri kiukweli, ambacho kimenigusa na kunifanya kwamba nione kwamba mahali hapa Mungu yupo.
Amen. Amina.
Mungu wa kweli. Kwa hiyo wewe mwimbaji ambao unanitazama kupitia KSTV, na kukaribisha sana mahali hapa Sinai, na mwandishi wa habari Johnson, Mungu akubariki sana.
Samson. Amen. Amen.
Amen, amen.
Basi Mungu akubariki.
Amen.
Patia voko kidogo.
Wanadamu wana maneno, wanadamu wana maneno makali, mengine yavunja moyo, mengine yakatisha tamaa. Walimuita Sara mgumba, yeah, yeah. Wakamuita Hana mgumba, yeah, yeah. Naye Daudi walimuita mchunga kondoo, kumbe Mungu ana makusudi naye Daudi, kampa jina akawa mfalume.
Kumbe Mungu ana makusudi nawe pia. Mungu akubariki sana.
Amen. Tupatie kale kavoko sasa watabadili.
Watabadilisha maneno yao.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki mwana mfalme.
Amen, amen. Tuko pamoja.
Umenibariki sana.
Amen.
Amina. Amina.
Amina, amina, amina. Mungu awabariki sana na Mungu akubariki.
Asante, asante.
Amen, amen.
Amen, asante. Asante. Ndugu mtazamaji, niko na mwana wa mfalme, jina lake kabisa ndio Justin, anakuambia watabadilisha maneno yao. Walisema Daudi ni mchunga kondoo, sijui nani, sijui nani, Sara ni mgumba, sijui nani. Wamekusema sana, wamekusimanga sana. Ipo siku watabadilisha maneno yao. Mungu akubariki sana. Naitwa Samson Simon, mkurugenzi wa habari na uinjilisti KST TV hapa Sinai Pentecostal Center, Sinai Missions International, kanisa la kimataifa duniani. Tuko hapa tawi la Temboni, Sinai Pentecostal Center. Nimekuletea mwana wa mfalme. Barikiwa sana. Salute, subscribe KST TV. Mungu akubariki. Amen. Thank you. Bye bye.